Haleluya, mtu wa Mungu, ni siku nyingine na wakati mwingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe kwa namna nyingine ambayo huenda inaweza ikapelekea ukaanza au ukaendelea kumwelewa Mungu kwa sura nyingine. Mimi binafsi nimeamua nijiweke kwenye nafasi hiyo kwa kuwa nimeona hakuna, au kama wapo basi ni wachache. Kwa najiuliza maswali. Siku moja nilikuwa napita kwenye mtandao wa YouTube nikakuta kuna mhubiri mmoja yuko kanisani anahubiri, anawauliza washirika wake kwamba wangapi hapa wanahitaji kuolewa waonyeshe mikono. Nijiuliza maswali mengi kwamba kama ulimwengu utakuwa naona kuolewa ni kitu cha fahari, na kama watu wa Mungu watakuwa wanawatazamisha watu kama wahubiri wanaojiita wanaongea neno la Mungu wanawatazamisha watu kuolewa ni kitu cha fahari, ni nani atapiga kelele kuwatazamisha watu fahari ya Kristo, kuwatazamisha watu uzuri wa Kristo usiotokana na mali, usiotokana na mchumba, usiotokana na mtoto, usiotokana na chochote cha maisha haya? Ni nani ataongea? Baadaye nikaja kugundua hakuna haja ya kuanza kuona kama wengine hawajaongea, wakati huenda ni wewe ndio uliyetakiwa uongee, na huenda Mungu alikuokoa wewe ndio wewe unaongea, alafu nasubiri wengine ambao wanaitwa maaskofu au wachungaji au mitume na manabii waongee, wakati huo wao wako pale kwa maslahi na kwa faida ya matumbo yao. Mimi niseme siku za kuishi kwangu nitajitahidi, iwe nitaweza au sitaweza, hilo sijui, ila najua nitajitahidi kufafanua Kristo ni nini, kufafanua uzuri wa Kristo, kufafanua fahari ya Kristo isiyotokana na kitu kingine chochote. Mimi naamini wokovu ndio huo. Naamini wokovu hauhitaji kitu kingine chochote ili wokovu wenyewe uongezeke thamani. Wenyewe tu peke yake ukiwa nao, wenyewe ni wa thamani. Wenyewe tu peke yake ukiwa nao ni wa thamani kuliko kitu chengine chochote. Hakuna thamani ya kitu kingine chochote inayoweza kufananishwa na thamani ya wokovu. Ndio maana siku hizi wako watu mnajiita mmeokoka, binti unasema umeokoka, anatokea kijana fulani Muislamu ana vipesa pesa, unakubali kuacha wokovu, unakubali kuacha kitu kinachosababisha amani, kinachosababisha raha, kinachosababisha uzima. Unakubali kuolewa na joka, kuolewa na kiumbe ambaye hauna uhakika kwamba utaenda kuishi naye vipi, kuolewa na kiumbe ambaye atakulazimisha utoke kwenye utaratibu wako. Yani unakubali kufanya umoja kuwa mwili mmoja na joka kwa kusudi tu la kutimiza tamaa zako za mwili. Kwa sababu mwisho yote imani, wokovu, Kristo ukimkamata vizuri, Kristo peke yake anaweza akawa burudiko kuliko mke, kuliko mme, kuliko kiumbe mwingine yote, kuliko pesa, kuliko magari. Huo ndo ukweli. Watu waliokamata Kristo, kama ni kuolewa, walipiga hesabu mara mbili mara tatu, kwa sababu walijiuliza, Kristo niliyemkamata ameleta burudani, ameleta burudiko, pumziko la moyo. Ninaishi katika ulimwengu, katika maisha ambayo sijawahi kuishi toka nizaliwe. Kwa vyovyote vile, kitu kingine chochote kitakachokuja kwenye maisha yake atajiuliza mara mbili mara tatu, kuna haja hichi kitu kuongezeka au ni vyema kisiwepo? Kwa sababu bubujiko na burudani na uzuri na moyo kutulia niliyoupata katika Kristo Yesu, huenda anaweza akaja kiumbe wa aina nyingine akaondoa hii namna ambayo naweza nikatembea na kububujika na Mungu, akanifanya nianze kuwaza jambo fulani. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba kuna utofauti kati ya yeye aliyeoa na ambaye hajaoa, na kuna utofauti kati ya mwanamwali na ambaye ameolewa, kwa kuwa mwanamwali hutafuta kumpendezesha mume wake, lakini yule ambaye hajaolewa hutafuta kuimarisha roho yake ili awe msafi mwili na roho, atafute kutembea na Mungu, kumpendeza Bwana. Sasa mara kadhaa nimeongea klipu za aina kama hii, lakini huenda asiwahi kueleweka. Narudia tena kuongea ya kwamba Kristo na fahari ya Kristo, fahari ya wokovu, wokovu, wokovu. Wewe umeshika kitu kingine, wewe umeshika kitu kingine. Siku hizi tuna wokovu ambao watu wanajichanganya sana. Mlimwengu tu wewe hujawahi okoka.
Haujawahi okoka, hauelewi wokovu, haujawahi, kwa sababu huwezi ukawa umeshika Kristo, umeshika kitu cha thamani, chenye thamani kuliko vitu vingine vyote, alafu usijijue kuwa umeshika Kristo. Huwezi. Wewe umeshika matango pori mengine kabisa, umeshika matango pori mengine na yani usiseme hata kwa watu kuwa umewahi kuokoka wewe, na tuaibisha kabisa. Usiseme hata kwa watu kuwa umewahi kuokoka. Hebu nikusomee kwanza andiko moja hapa. Sikia katika Mithali 3 mstari wa 13, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Hekima ndio Mungu mwenyewe, hekima ndio Kristo. Na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Huyu ni mtu aonaye hekima, mtu aonaye Kristo, sio Kristo mwenyewe. Mtu aonaye Kristo, aonaye hekima, aonaye Kristo, mtu anayemshika Kristo mwenyewe. Huyu mtu biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote vitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima. Mimi hata tusingeenda mbali, yeye huyo mtu ana thamani kuliko marijani. Wewe una thamani kuliko marijani, alafu kitu kama cha kuolewa kinakuchanganya. Mi njoo kanisa nalohubiri mimi, njoo. Never hautasikia kuolewa kama ni moja kati kitu cha maana, na uhalisia sio moja kati ya kitu cha maana. Mwanadamu aliumbwa, yeye aliumbwa peke yake, ulizaliwa peke yako, roho ya Mungu aliweka ndani yako peke yako, unapumua peke yako, utakufa peke yako, unaishi kwa kusudi lako maalum, utakufa na wewe ndo utakayeenda kusimama kwa Mungu kuulizwa kusudi nililokuweka kwaro duniani umefanya nini, umelitimiza kwa asilimia ngapi? Hautaulizwa umeolewa, uliolewa mara ngapi, uliachika mara ngapi, kuliko kuna chance ngapi za kuolewa, za kumiliki magari, majumba. Kuna swali maalum wewe kuliko kuna kikao kilikaliwa mbinguni kwamba tumuumbe nani angalau akastabilize mambo duniani, ukaumbwa wewe, wewe ukawepo duniani. Wewe hujawepo hapa kwa makusudi yako, wewe haujajiumba wewe, wewe uliumbwa. Kuna kamati ilikaa, tumfanye mtu kwa mfano wetu, ndo uliumbwa wewe. Uliumbwa kwa kusudi, kwa purpose maalum. Itategemea purpose hiyo umeifanya kwa kiwango gani. Hicho ndo kitu kitakufanya uwe na fahari, uwe na mshindo, uwe na uzito duniani. Sio kuolewa, sio kuoa, sio kuwa na mume, sio kuwa na mali, sio kuwa na mtoto, sio kuwa na nyumba, sio kuwa na kiwanja. Ile kusudi ambalo mbingu zilikaa kukuleta wewe duniani umelifanya kwa kiwango gani, ndicho kitu kitakachofanya uwe na fahari, uwe mzito kwenye mioyo ya watu na hata kwenye moyo wa Mungu na hata majeshi ya malaika mbinguni. Mtu anakaa anaanza kutazamisha kuolewa ni moja kati ya kitu cha maana. Sijajua kwa sababu kwa vipimo vya kwangu mimi, kiumbe kama wewe haufai kuolewa. Umo kwenye kuolewa ndani kuna kitu unakitazamia, kuna kitu kwa sababu mtu kabisa aliyeokoka yeye atatafuta aseme, atangaze yale ambayo Mungu amemsaidia, kwa kuwa anajua Mungu alimuokoa si ili akawe kiumbe fulani, akawe mke fulani. Mungu alimuokoa kwa kusudi maalum, kwamba umeokoka ili usababishe na wengine wafike kwenye picha, kwenye sura ya aina fulani ambayo Kristo alitaka we nayo duniani. Mtu wa Mungu, mimi sijui nikwambieje, sijui nikwambiaje na sijui nikwambie kitu gani. Sijui nikwambie kitu gani, kwa kuwa huenda umeshika Kristo ambaye ni wa maboksi sana. Na huyu Kristo yuko kwa wengi, yuko kwa wengi nyie kuomba hamtaki, kusikiliza mahubiri kama haya yanayoambia ukweli hamtaki. Mnataka mahubiri ya kuambia receive your miracle, na mwisho yote mnapokea hewa tu. Sijui nikwambiaje, lakini mimi nikwambie kweli. Kwanza, Mungu halisi, Mungu halisi, Mungu halisi hajibugi maombi ya unataka kuolewa, hajibu. Wewe jua anayekusaidia kujibu maombi. Nilienda kwa nabii nilikuwa sijaolewa. Nilienda kwa nabii kukanyaga mafuta nilikuwa sijaolewa. Namshukuru Mungu nimepata mme. Subiri, subiri, kaa miezi kadhaa, kaa mwaka, alafu uje na huo ushuhuda wako, anamshukuru Mungu nimepata mme. Utuambie huyo mme unaishi naye vipi? Kwa sababu kuna mijitu mingine hata shetani anaweza kawa anawasaidia kuwapa wame ili tu muendelee mpoteage huko huko, kwa sababu ya ujinga wa kudhani kwamba ukiwa na mume ndio utakuwa moja kati ya kiumbe wa thamani. Kumbe ukifanya ulichotakiwa kufanya utakuwa moja kati ya kiumbe wa thamani. Sio ukiwa na mume, sio ukiwa na mke, sio ukiwa na magari, sio ukiwa na nyumba.
Ukifanya ulichotakiwa kufanya, ukiishi ulivyotakiwa kuishi, ukinena uliotakiwa kunena, yani ukifanya wajibu wako wa kanini huko duniani, utakuwa moja kati ya kiumbe wa thamani. Sio ukiolewa, sio ukiwa na vitu fulani. Fahari ya Kristo haitokani na mali, haitokani na mali. Najiuliza kama watu wa Mungu tutashindwa kufafanua fahari ya Kristo isiyotokana na mali, isiyotokana na utajiri. Hasa hivi naishi kwenye ulimwengu ambao watu wanakula rushwa, wengine wanazini, wako tayari uma vioni mwanafunzi kuzini ili tu apate cheti fulani cha kuonekana yeye ni msomi. Anaaibisha, anapoteza kilicho cha thamani, anapata mavi, fahari ya dunia hii, vitu viharibikavyo visivyodumu hata milele. Inasikitisha sana hii dunia, inasikitisha sana, kwa sababu unapoteza moja kati ya kitu potential cha maana ambacho kingekuleta kwenye heshima ya milele. Unapata vitu ambavyo vitakufanya wewe moja kati ya kiumbe dhaifu sana. Unavyokuwa unajaribu kutafuta vitu fulani, unavyokuwa unajaribu kutafuta vitu fulani, unahangaika sana kuvitafuta, unavitolea jasho na uko tayari kudanganya, kuumiza mtu. Uwe unajiuliza sana, walionavyo vile vitu wamepanda thamani kiasi gani? Uwe unajiuliza sana walionavyo, wewe sio wa kwanza, hakuna jipya duniani. Ujiulize walionavyo au waliowahi kuwa navyo, sio enzi za Biblia. Leo hii wamepanda thamani kiasi gani? Wako wanadamu wengi, wao unawaona kama wana vyeo, wana pesa, ni rais, ni waziri mkuu, ni mbunge. Wewe unawatamani, unadhani nafasi walizonazo wao wenyewe, nafasi zile walizonazo wanaishi vizuri. Kumbe ni wewe tu ndo unayedhani kwamba wanaishi vizuri. Wao wenyewe ndani ya mioyo yao kuna vita na mapambano ya kila aina na uchungu wa aina nyingi, ambao tukiwaambia kama hivi wanakuwa wanabishia, lakini kiuhalisia na kiukweli kuna maumivu ya aina nyingi yanaendelea kwenye maisha yao na miili yao. Sasa my dear, mimi nikwambie jambo, uzuri, fahari ya Kristo haitokani na kitu cha aina nyingine yoyote, haitokani na kitu kingine cha aina yoyote. Yaani wewe jua fahari ya Kristo yenyewe haitegemei uwepo au kuto kuwepo kwa vitu vingine. Fahari ya Kristo inamtegemea Kristo peke yake, Kristo peke yake. Akiwepo Kristo, akitafutwa vizuri kwa maombi na kwa ibada za aina nyingi, mtu akakaa nyumbani mwa Bwana masaa mengi, akafafanuliwa fahari ya Kristo, akatafakari fahari ya Kristo, akayatafakari yaliyo juu, akatazama, hilo likawa ndo wazo lake. Fahari ya Kristo inamtegemea Kristo pekee. Fahari ya Kristo haitegemei uwepo au kuto kuwepo kwa vitu fulani au mtu fulani au matakwa au makusudi fulani. Wakati mwingine nitakuja kukwambia kwamba sisi tunamwabudu Mungu mchoyo, Mungu mnyimi, ambaye vitu vingi unavyohitaji hata kupa, kwa sababu sio wanadamu kipande kikubwa ni wajinga. Vitu ambavyo tunamuomba na kuhitaji kwa Mungu ni upumbavu na upuzi ambavyo havichangii chochote katika hatima ya milele ambayo Mungu alikuumba uje kuwa nayo duniani. Sikia nikusomee maandiko hapa ya gwiji mmoja katika Wafilipi 3, Wafilipi 3 mstari wa 7. Lakini mambo yale, au nianzie mstari wa 4, Wafilipi 3 mstari wa 4. Sikia tu Paulo hapa. Ujue Paulo alivijaribu hivi vitu, alivijaribu, na hata sio tu Paulo, sio wenyewe tumevijaribu, hatujazaliwa Pentekoste, hatujazaliwa walokole. Tumevijaribu hivyo vitu, tumevijaribu, baadaye tumeona havina faida. Tumeona havina faida, tumevipima katika mizani. Hatuko hapa tuongee haya kwa jinsi tu ya roho, tunaongea kwa jinsi ya vitu ambavyo tumevijaribu, tumepima, tumeona vina faida kiasi gani, vina tija kiasi gani. Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kutumainia mwili, anayo sababu ya kuyatumainia matakwa, tamaa zake, mali, utajiri, wachumba, watoto, kuwa na elimu kubwa, profesa. Mtu yoyote akiona anayo sababu ya kutumainia mwili, mimi ni zaidi. Na itairiwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwebrania wa Ebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili ya yeye nimepata hasara mambo yote. Na aliyahesabu sio kwa ajili ya yeye Kristo alinipatisha hasara, hamna.
Ni mimi mwenyewe kwa ufahamu wangu, kwa akili yangu, nilivyojua Kristo, nilivyojua uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo, yale mambo yaliyokuwa faida, vile vitu nilivyokuwa navifukuzia, vitu nilivyokuwa naona ndo ndoto zangu, mi lazima nije kwenda kuwa pale, lazima nije kumiliki kile, lazima nije kuolewa, kuoa mke wa aina fulani. Vile vitu nalivyohesabu kuwa hasara, nilivyopima na kujaribu kuona, nikaona vile vitu havina uzito, haviwezi kunileta kwenye thamani kubwa kama Kristo na uzuri wa Kristo unavyoweza kunileta kwenye thamani kubwa zaidi ya milele. Nilivyopima nikaona vile vitu havina thamani, nikavihesabu kuwa hasara. Mimi mwenyewe kwa akili zangu nalivihesabu kuwa hasara. Sio Mungu anayehesabu, basi Mungu mwenyewe atajua mwenyewe, Bwana atajua mwenyewe namna ambavyo mimi, ila Mungu mwenyewe anajua. Hamna, wanadamu tumeepuka wajibu wa kufanya wenyewe, tumemwachia Mungu. Kwa sababu mwisho yote akili iliyoharibika ya kwako hakuiharibu Mungu, uliharibu wewe mwenyewe na maisha uliyoishi. Kama ulijizoeza kuzinizini, kwa sababu mwanadamu mwenyewe ana uwezo wa kuishi bila kuzini hata miaka 1000. Wewe kuzini ulijiendekeza tu na ulijizoesha, sijui kujizini ulijizoesha tu na ulijiendekeza. Ni wewe mwenyewe unatakiwa uweke mikakati kwa namna gani utatoka hapo, sio Mungu. Ni wewe. Mungu akukumba unajizini wala unazini, wala Mungu akukumba una magari. Ulizaliwa wewe, ulizaliwa na hela wewe. Wewe ulizaliwa huna hata nguo. Wewe ulizaliwa hivyo hivyo ulivyo. Hakukuumba unatamani hela. Hela umeanza kutamani baada ya kusikia taarifa za watu kwamba ukiwa na hela kutakuwa kuna moja mbili tatu. Ni taarifa tu ndio zilizokuvuruga. Taarifa ndio zilizokuvuruga. Huwezi ukaishi bila mme, utadharauliwa. Huwezi ukaishi bila mke. Yani ni taarifa zimekuvuruga, watu wamekwambia maneno mengi. Kwa hiyo ni taarifa mpya unatakiwa uzisikilize, zikujulishe uzuri au fahari ya Kristo. Na ndio maana kwambia alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Alimada mhubiri unayemsikiliza anayekuhubiria siku zote anakwambia ehe, naona mchumba wako, naona muujiza wako unakuja, gari lako utalipokea sio muda. Maidia, kwa vyote vile lazima wazo, tafakari yako, akili yako muda mwingi itajaa gari. Gari utakuwa unaota, nimeota nimenunua gari, unaenda hadi kushuhudia, nimeota nimenunua gari, lakini siku hata siku utakuwa unatoa kwa nabii na unafirisika. Kama ni kuendelea kujichua, unaendelea mawazo machafu, kutamani, unajiuliza hivi, sijui kwa nini kijana kama huyu hajaanza, yani sijui imetokeaje. My dear, alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Maneno unayosikia ndio yanayokuharibu kwenda upande chanya au hasi. Alimadamu unaelewa na mhubiri aliyeharibika, yeye mwenyewe anachowaza ni kuoa, kuolewa, anasa na uchafu na upumbavu wa dunia hii usio na maana. Kwa sababu mwisho yote hakuna kinachoongezeka mtu akizini. Yaani huo ndo nakwambia ukweli, sikwambii kuolewa au kuoa ni dhambi. Nakwambia hivi, hakuna kinachoongezeka mtu akizini. Yaani iko hivi, kuna mtu mmoja aliwahi kufananisha kuzini na kula chakula. Akasema chakula hata usipokula hakuna madhara. Mimi nasema hivi, ukifananisha kuzini na kula chakula, yani ukifananisha mke na mme hata kama ni wandoa, kulala kitandani na kula chakula, umekupa thamani kubwa sana. Chakula usipokula siku 7, 10, unakuwa dhaifu, mwili unakosa nguvu. Usipozini hata miaka 20 haufi na haumwi. Akili tu, kuna akili uliambiwa kwamba usipozini utaumwa au utakufa. Haufi, haumwi na haui na tatizo lolote kwenye mwili. Unagundua hakuna kinachoongezeka wewe, hakuna kinachoongezeka. Wewe ni wewe hivyo hivyo ulivyo. Wewe ni wewe, akili yako ulionayo ndio hiyo hiyo. Utaolewa, utaolewa, ndio itakuwa hivyo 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 ilivyo sasa hivi. Hayo hayo inayowaza, hayo hayo inayoweza. Utaolewa, hautaolewa, itakuwa hivyo hivyo. Sasa hivyo unavyotafuta, unatafuta vya nini? Unatafuta vya nini? Mimi nikwambie, alimadamu unaelewa na mtu siku zote anakutazamisha kuolewa, kuoa, anakutazamisha yani upuuzi tu na upumbavu. Ndio tafakari yako itakavyokuwa, na nakwambia itakuwa ni historia sana kwako kushinda dhambi. Yesu, uwezo wa msalaba, mamlaka iliyoko ndani ya damu ya Kalvari, kwako itakuwa historia ya miaka mingi, ya miaka mingi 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 sana, mingi sana. Kwa kuwa hata wahubiri wetu siku hizi wanachohubiri ni kuhubiri tu vile ambavyo watu wanavitaka, na wanavihubiri kwa kuwa watu wakihubiriwa hayo ndo watajaa kanisani, watazikusanya vizuri ili na wao wale. Sikia nimalizie maandiko ya gwiji hapa. Anasema kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo Yesu.
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Sio Kristo alinifanya niyaone. Mi mwenyewe niliamua akili yangu ya hesabu yale mambo kuwa kama mavi. Si kana kwamba kweli yale mambo ni mavi. Ni vitu ambavyo watu wanaona ni kama ndio vya kulingia, ni vitu ambavyo kuna mazingira vinaweza vikawa vina umuhimu, ila mimi niliamua mwenyewe, mimi mwenyewe niliamua. Paulo kuna mahali anasema mimi sisi tulio wa Kristo Yesu tunausulubisha mwili. Maana yake tunaamua kuusulubisha, sio Mungu anausulubisha mwili. Tunaamua. Anasema nautesa mwili wangu na kuusulubisha ili nisije nikahubiri wengine nami nikabaki kuwa ni mtu wa kukataliwa. Niongee nini tena? Niongee nini tena? Umeshika Kristo aina gani ambaye fahari yake inafananishwa na kuoa, kuolewa, kuwa na gari, kuwa na mchumba? Kristo wa aina gani? Umeshika Kristo wa aina gani? Umeshika wokovu wa aina gani? Wokovu, my dear, wokovu, sijui tumeokoka wokovu gani yani. Wokovu my dear, wokovu sijui nikwambiaje. Wokovu ni zaidi ya kuwa na kitu cha aina yoyote. Wokovu ni fahari ya juu, sio fahari katika ulimwengu wa roho. Hamna. Hamna, kwa sababu wokovu unaweza ukabadili hata nguo unayovaa, muonekano, maneno unayoongea. Hauna hela lakini unaongea maneno wenye mabilioni ya pesa wanakuja kufuata. Akina Yohana wamevaa ngozi za ngamia. Matajiri wanaacha Yerusalemu, matajiri wanaacha magorofa, wanaacha magari, wanaenda kumsikiliza Yohana. Yesu anasema mlienda nyikani kufanya nini? Wewe umeshika wokovu upi ambao wewe ili wokovu uwe, ili uendelee kushika wokovu, ili usimame vizuri na Mungu na umshuhudie, lazima uolewe, uoe, uwe na gari, uwe na kitu fulani. Umeshika wokovu upi? Nasikitika kwa kuwa wote wanaoitwa wahubiri wanahubiri hivyo na wanawaambia hivyo, lakini vyovyote vile, iwe kwa kuangalia clip hii utanichukia, iwe kwa kuangalia clip hii utanipenda, iwe kwa kuangalia clip hii utafikiri kuwa na wokovu uliozidi thamani kuliko vitu vingine vyovyote. Vyovyote vile, wewe chagua lolote, kwa sababu najua hata wahubiri wenyewe wokovu walionao unapanda thamani wakiwa na pesa, wakiwa na magari. Na wakuta mhubiri anajivuna na nyumba 8 hapa mjini, anadhani thamani yake kwa watu na kwa Mungu inaongezeka kwa kuwa ana jumba, ana magari, amejenga kanisa kubwa, ameweka marumaru, amenunua vyombo vya bilioni 2. Kumbe hivyo sio moja kati ya vitu ambavyo ni kipaumbele. Sio dhambi kuwa navyo hivyo vyombo, lakini tunakuwa navyo kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine ambao uelewa wao juu ya Kristo na wokovu ni mdogo. Ila usikii Yesu alikuwa ana vyombo vya milioni ngapi, usikii alikuwa na magari mangapi ya kuhubiria. Sio dhambi kuwa nayo, unielewe. Sio dhambi kuwa nayo, na anaweza akamsaidia mtu kuhubiri, lakini nategemea anapata katika mazingira gani. Anaweza akawa anapata kwenye mazingira ya kuwaumiza watu, watu wakawa wanashindwa kula, wanashindwa kuvaa vizuri, watoto wanalala njaa, ili tu yeye azikusanye kwa ajili ya vyombo. Ni laana, na ndio maana wahubiri wengi wagonjwa. Anyway, wacha nishie hapo. Nishie hapo. Ukipenda kuwa na aina hiyo, mimi naamini huu ndio wokovu. Na najua maneno nayoongea watakaokuwa wanasikiliza watakuwa wachache sana kwenye hii dunia. Hii dunia inapenda watu unaowatabiria tamaa zao, unaoongelea tamaa zao. Mimi na wokovu ambao Mungu amenipa kujua, never sitakuja nikuhubirie hivyo. Sitakuja hata ukinichukia, ukiamua leo hii na unsubscribe hii channel. Unsubscribe, sio lazima unifuatilie. Yaani sio lazima na mtu kama wewe ambaye unataka nikwambie fahari ya ulimwengu huu. Sio lazima na wewe unifuatilie. Hivi inaweza tu vikawa ni vitu fulani vya watu wachache waliojaliwa, sio kila mtu. Sio kila mtu. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu pamoja nawe. Mungu akujalie kuyaishi haya, kuwa na wokovu ambao fahari yake haiondoki wala haipungui kwa sababu ya kitu kingine chochote. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai wa Nazareth. Amen.